Ya Bwana wetu Yesu Kristo na amani zitokazo kwa Mungu Baba ziwe pamoja nanyi. Basi bila ukawia, tutakwenda kusoma neno ndogo ambalo litakwenda kutuongoza kwenye kipindi hichi cha faraja, kipindi cha faraja, na neno hili linapatikana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura 15 na mstari wake wa 22. Basi tutasoma wote kwa jina la Yesu Kristo. Naye Samueli akasema, "Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukahidi ni kama ukafiri wa vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe kuwa mfalme." Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu mwaminifu kuliko wote, mfalme wa amani, tunakushukuru e Mungu kwa kila neno unalotutendea, hasa kwa uzima. Tuko hapa leo ni kwa sababu umekubali tuwepo. Sasa ni muda mzuri ambao tutakwenda kufarijiana kupitia maneno yako. Tunakuomba e Mungu utuwezeshe tufarijiane katika maneno yako na yatusaidie kuishi sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Basi ndugu yangu mpendwa mwenzangu, mtumishi mwenzangu, Mkristo mwenzangu, sawasawa na jinsi ilivyosikia neno la Mungu kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura 15 na mstari wake wa 22. Hayo yalikuwa historia ya Sauli kufuatana na jinsi Mungu alivyomtuma nabii wake Samueli kwenda kumwagiza Sauli kumlipizia kisasi kufuatana na habari ya matendo mabaya waliotendwa Israeli walipokuwa wakiwa njiani kutoka Misri. Basi neno la Bwana likamjia Samueli kwa kinywa cha mtumishi wake Samueli na kwenda kumwambia Sauli mtumishi mfalme wa Israeli, mwana wa Kishi wa kabila la Benjamini, kumwambia ya kwamba Bwana wa majeshi asema hivi: nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walioyawatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki Na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo na ngamia na punda. Basi ikawa hivyo, Sauli aliposikia agizo alilopata kutoka kinywani mwa nabii Samweli mtumishi wa Mungu, akakusanya majeshi 200,000 na 100,000 katika kabila la Yuda, na wakaenda wakafanya vita sawasawa na neno la Bwana kupitia kinywa cha nabii Samueli mtumishi wa Mungu. Basi walipofika huko na wakaanza vita, tamaa ikamnong'oneza Sauli mtumishi mfalme wa Israeli, ikamnong'oneza na akaanza kuvichika mateka vile vinono vinono na kuvihifadhi, na akahifadhi vile vile mfalme Amaleki. Na walipomaliza vita, wakakusanya vile vitu pamoja na mfalme wao, wakapanda kwenda navyo. Walipofika nyumbani kwa mfalme, Mungu akazungumza na mtumishi wake nabii Samueli kumwambia ya kwamba nimechukizwa na mabaya ambayo mfalme wa Israeli Sauli ameyatenda. Hakushika maagizo na kutupilia neno langu mbali, na hayo yamefanya mimi Mungu nichukie. Basi Samueli akashuka nyumbani kwa Sauli kulingana vile vile na maneno ya Mungu. Alipofika huko akakutanana na hivyo, akamuuliza Sauli, mbona nasikia sauti za wanyama tofauti, na huyu naye kwa nini umemhifadhi? Basi Sauli akaanza kujitetea kama ilivyo kawaida na desturi ya kila mwanadamu anapokosa, kuliko kukubali makosa na kuanza kujitetea. Ilivyokuwa hivyo hivyo wakati Adamu amemkosea Mungu, kuliko kukubali makosa akaanza kujitetea na kumlaumu Mungu ya kwamba ni huyu mwanamke uliyenipa. Basi Mungu atusamehe na atusaidie sana ndugu zangu. Mungu akamwambia Samueli na Samueli akafanya hivyo jinsi Mungu alimwagiza, akachukua ule upanga na kuteketeza yale mambo yote ambayo Sauli alikuwa amehifadhi. Ndo hapo neno la Mungu likamjia Samueli kumwambia Sauli ya kwamba Bwana hupendezwa na sadaka kuliko kumtii? Eti kumtii Bwana ni kwema kuliko kutoa sadaka. Ndugu yangu, leo hii tutakwenda kuzungumza habari kuhusu kutii. Ikiwa leo watu wengi tunapitia shida, tunapitia magonjwa na mambo kadha wa kadha, ni kwa sababu tumekataa kutii. Na neno kutii ni total sacrifice ambayo mtu analazimishwa kufanya kwa sababu apate lile ambalo anakusudia kupata. Sasa inamfanya mtu alazimishwe kutii. Kutii si jambo rahisi, lakini ni lazimisho ambalo mwanadamu analazimishwa kusudi aifikirie yale ambayo anayataka au anayatamani kuwa nayo. Basi Mungu akasema hivyo na akasema na akatenda, na akasema katika kitabu cha Walawi sura 26 14 na 16 ya kwamba tukishindwa kumtii yeye Naye vile vile ataruhusu mambo mabaya apate kutupata, magonjwa na homa kali ambazo zitakwenda kupofusha macho yetu. Na hivyo ndivyo ilivyo leo. Ikiwa kwamba Mungu amemtuma Samueli kwenda kumwambia Sauli aende amlipizie kisasi cha ubaya ambayo Amaleki amewatenda Israeli, ni sawasawa na jinsi Yesu Kristo ametumwa na Mungu ili aje atukomboe katika utumwa wa dhambi, katika mateso na mizigo ya dhambi ambayo shetani ametutwesha. Basi Mungu alimtuma Yesu Kristo, alikuja duniani na alipofika duniani tumemkataa. Biblia inasema ya kwamba watu tukapenda giza kuliko nuru. Lakini ijapokuwa hivyo, Mungu hajatuchukia wala kutukataa. Kunakuwa na habari njema ndugu yangu, habari ya tumaini, ama habari ya faraja ambayo umekuja kwako na kwangu leo kupitia mtumishi wake Daudi, ya kwamba heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye sawasawa na njia zake, ya kwamba taabu ya mikono yake hakika taila. Kila mtu ambaye atakubali kumcha Bwana ataila taabu ya mikono yake. Na kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kujikana mwenyewe. Kumcha Bwana ni kuchukia kulala na mtu, kulala na mke wa mtu au mume wa mtu. Kumcha Bwana ni kuchukia kila tendo mbovu ambalo linaweza kutenga na mapenzi ya Mungu. Basi ndugu yangu, hilo ndilo neno la faraja ambalo nimekuletea leo kukuambia ya kwamba kunakuwa na tumaini, kunakuwa na faraja. Hiyo shida ambayo unapitia ni kwa sababu umekataa kumcha Bwana, umekubali kusikiliza tamaa, umekubali kusikia sauti ya hiyo tamaa, na hiyo sauti ya tamaa hiyo ikakutenga mbali na uso wa Mungu. Lakini kunakuwa na tumaini, kunakuwa na faraja kwa wote ambao watakubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Siku hii ya leo ukikubali neno hili, ukikubali kumcha Bwana, ninaamini ya kwamba taabu ya mikono yako utaila na mbingu itakuwa mahali pako. Basi ndugu yangu, neno hili ni kwako na kwangu, ya kwamba tukubali kumcha Bwana, tuchukie uovu, ili kwamba tuurithi uzima wa milele. Basi Mungu akubariki na neno hili libaki kwako na kwangu na kuzaa matunda tele, ili kwamba siku Yesu atakuja apate kutunyakua na sisi twende naye huko mbinguni, tukae na tuishi yale ambayo alipata kutuandalia. Mungu akubariki na akutendee wepesi katika maisha haya, kwa kuwa umekubali kusikia sauti hii na kuishi maisha kumtegemea Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo upokee uzima tele. Amen.